Kitabu hiki cha Nabii Malaki. Tukiangalia wiki zilizopita kadha, tumeendelea kujifunza katika kitabu hiki. Watumishi wa Mungu waliosimama mahala hapa waliwapitisha katika mambo mbalimbali. Mfano kwa kifupi tu ili twende pamoja. Mtumishi mmoja alisimama akaanza kueleza habari ya upendo wa Mungu, kwamba upo kwa kila atendaye mapenzi ya Mungu. Na Mungu alimpenda Yakobo akamchukia Esau, ile sura ya kwanza. Hasira Mungu ipo kwa yeye yeyote asiyetenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na mtumishi aliyefuata katika wiki lingine akazungumzia habari ya Wayahudi, kwamba Wayahudi hawa, kanisa la Mungu hili, taifa la Mungu, baada ya kutoka uhamishoni walijenga hekalu, wakajenga ukuta, wakafurahi, wakaishi ndani ya uwepo wa Mungu, wakastarehe. Wakasahau, kuna mambo ambayo walisahau, na kwa sababu walisahau wakaona mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona mambo hayaendi kama walivyotarajia. Matokeo yake sasa, kwa sababu wanadamu tumezoea kulalamika, wakaanza kulalamika, wakasema Mungu ametuacha. Neno la Mungu kwa mtumishi alifafanua, Mungu akawajibu kupitia kinywa cha Nabii Malaki kwamba Mungu hakuwaacha isipokuwa wameacha maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Waliacha nini? Maagizo ya Mungu, na ndio maana wakaona mambo hayaendi, vitu vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo ya Mungu ni kwamba wamtolee sadaka, wamtolee zaka, lakini wao wakawa wanatoa sadaka dhaifu, zaka dhaifu, vinyonge ndio wakawa wanaleta madhabahuni. Makuhani wao wakawa hawamtii Mungu, hawakumwabudu Mungu ipasavyo, na kulikuwa na ndoa za mseto, hawakutoa zaka kamili. Kwa hiyo Mungu akawa amewaacha. Bwana Yesu asifiwe. Na waliona kwamba wiki iliyofuata kwamba waliona kwamba kila atendaye uovu ni mwema. Kwa hiyo wakaona hamna haja ya kujisumbua kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Somo letu la leo wapendwa, tutaendelea sasa kujifunza kuangalia jinsi ambavyo Mungu anaendelea kulionya kanisa lake, anaendelea kuonya taifa lake, na sisi hapa kama kanisa Mungu ataendelea kutuonya habari ya kutoa zaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anatuonya habari ya kutoa zaka. Je, tunatoa zaka ikoje? Hebu tufungue tena katika kitabu chetu tulichosoma, somo la kwanza, Malaki ile sura ya 3 mstari wa 7. Tutasoma sasa taratibu tukienda ili tuelewe. Neno la Mungu linasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwasema mnamuibia mimi, lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumeiba kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mstari ule wa 9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10, neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hauta.
Fungu la 10. Hebu twende maagizo mengine, Kumbukumbu ya Torati hapo hapo, rudi nyuma tu kidogo, sura ile ya 12. Ngoja tupite tusome na baadaye tutaendelea. Sura 12 mstari wa 6 mpaka wa 7, na tutaruka kidogo kwenda mstari wa 11. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, pelekeni huko zaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu za sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikononi yenu, nanyi na wa nyumbani mwenu aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Tukiruka pale mstari wa 11 nasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu akalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa na mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Hayo ni nini? Ni maagizo, ni maelekezo ambayo tumesoma kwenye kitabu kwamba tangu waligeuka wakayaacha. Hebu tuendelee na hayo maagizo tena. Twende kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi sura ile ya 27. Walawi sura ya 27, tusome mstari wa 30 mpaka 34. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaruka hapo kidogo tukasoma wa 30, lakini 34 mpaka 34. Mstari ule wa 30, neno la Mungu linasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya. Ule mstari wa 35. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 34 unasema, hayo ndiyo maagizo Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maagizo. Tukirudi kwenye kitabu chetu cha Malaki mstari ule wa 7, neno la Mungu lina ambapo tumesoma. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Maagizo ndio hayo. Waliambiwa leteni zaka 1 ya 10 ya maongeo, kwa sababu watu hao walikuwa wafugaji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi 1 ya 10 ya mshahara, si ndio? Kwa sababu hapa mjini ni wachache wanaofuga, kama wapo, na kama unafuga ng'ombe 10 ujua huyo ni wa Bwana. Tena neno la Mungu linasema ni nini? Ni kitakatifu. Haleluya. Utasema mimi nalima mchicha, basi mchicha fungu zikishakuwa 10, moja la nani? La Bwana. Tena ni nini? Ni takatifu, usile. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara wako milioni 4, 400,000 ni za nani? Ni za Bwana, tena ni takatifu. Tumeambiwa sadaka zaka ni nini? Ni takatifu, ni ya Bwana. Na ndio maana neno hili likaja kwa ukali kupitia kinywa cha nabii Malaki kwamba tokea siku za baba zenu mmegeuka. Kipindi kile walitoa, Hawa watu. Lakini sasa wamegeuka, wameacha kutoa zaka kamili, wanapeleka vinyonge, wanatoa zaka ambayo sio kamili. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni letu wapendwa. Tujiulize, zaka tunayotoa ni kamili? Kuna kipindi tumepita kigumu wapendwa. Hata kazini kuna mashirika mengine yalifunga, watu wakawa haendi kazini kwa ajili ya huu ugonjwa. Na chakula hemani mwa Bwana kikawa kama tulivyosikia hata matangazo hapa. Lakini sisi bado Mungu wetu tutamtolea, kwa sababu kile tunachopata, katika kile tunachopata, 1 ya 10 tumeambiwa ni takatifu. Kwa hiyo tusije tukatumia sababu kwamba hali ni ngumu, si ugonjwa, tukaacha tukala hata kile kitakatifu. Haleluya, Bwana asifiwe. Haya ndio maagizo waliopewa, kwamba ile zaka 1 ya 10 ya maongeo ya chochote kilicho chako halali ni cha nani? Ni cha Bwana. Tena akawaambia mpeleke mahali ambapo nitakuwa nimepachagua. Na Mungu wetu amepachagua mahali hapa Kizota ambako anakalisha jina lake. Jina la Bwana linatajwa mahali hapa. Haleluya. Hapa ndio pa kumtolea Mungu nini? Zaka. Tena zaka kamili kutokana na mapato yako halali. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Tumtolee Mungu wetu zaka kamili ili tuepuke laana. Maana neno la Mungu linasema tena nyie mmelaaniwa. Na tunasema tumelaaniwa namna gani? Kiangalia ule mstari wa 7, mmeniibia zaka na zabihu, ninyi mmelaaniwa. Mstari wa 9, laana, maana mnaniibia mimi nami taifa lote hili, mmelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio neno jema sana kuambiwa umelaaniwa na Baba, maana Mungu wetu ni baba yetu, si ndio? Neno la Mungu linatuambia tumelaaniwa kwa sababu tumekula zaka ambayo ni takatifu. Mungu atusaidie wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja wana wa Mungu. Tena amesema tunamwibia. Unajua neno wizi ni baya, na sisi tumezoea. Wakati mwingine kina mama unaweza ukawa na house girl akakuibia, ukaanza kuhadisia, mwizi huyo binti nilipata ni mwizi, ameniibia nguo zangu mpaka na za watoto. Kumbe na wewe hujatoa zaka kamili, na wewe kumbe ni mwizi. Wa baba, unapata kijana wa kukata manyasi au kuchunga ng'ombe, wewe unaanza kusema yule kijana ameniibia shambani, shamba langu ameliiba, nilikuwa nimelima hapa. Kumbe na wewe ni nani? Kama hujatoa zaka kamili ni nani? Ni mwizi, kwa sababu hata kule shambani yale mazao hujayatolea zaka. Haleluya. Mungu atusaidie. Hebu twende sehemu ya pili. Sehemu ya pili ya somo letu ni kuanzia ile mstari wa 10 mpaka 12. Neno la Mungu linasema, tusome wote taratibu. Neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya nchi ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi kwa niaba ya Mungu. Tukipata mapato, tena tumeambiwa zaka ni takatifu, msiile. Msipotoa zaka, anasema mmeniibia. Ni neno gumu wana wa Mungu kuambiwa umeiba. Mmelaaniwa nyie maana mmeiba. Mimi nimepata kutafakari sana neno hili, nikasema ndio maana sasa hata Mungu wakati mwingine anaachilia tauni za kutisha katikati ya watu, maana mambo mengi ambayo tunayafanya kinyume kabisa na maagizo ya Mungu, tumegeuka na kuacha. Mungu atusaidie sana katika hili. Tunatamani Mungu wetu, maana tukifikiria alikotutoa kwenye utumwa wa dhambi, tunatamani tumtumikie na mali zetu, maana tumesema ni mali zake, sio mali zetu, na sisi tu mali yake. Tumtumikie kwa uaminifu, ghalani mwake kiwemo chakula cha kutosha, ili kuhudumia watumishi, Walawi, wahitaji, wageni, yatima, wajane katika kanisa, wajane wakilia. Ndio maana Mungu anasikia. Neno la Mungu linasema wakiizunguka madhabahu. Wakati mwingine tunapigwa, korona linaachiliwa, mpaka tulifika mahala tukasema, Yesu tumekuelewa sasa, tumekuelewa Baba, maana ni hatari. Ona sasa tunasali nje baadaye ya kanisa tumeliacha, kwa sababu tumeacha kufata maagizo, tumegeuka. Ndio maana Wayahudi wakafika mahala wakaanza kumlalamikia Mungu, maana waliona wao wakijenga, walivyojenga ukuta na kila kitu wakaona ni sawa sasa mambo. Kumbe wakageuka, wakaacha maagizo aliyokuwa amewaagiza, wakaanza kuleta sadaka vinyonge, sadaka zaka ambayo si kamili. Tena zaka anasema ni mapato halali, sio unakwapua huko unaleta zaka, hiyo sio halali, ni chukizo. Bwana asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Hebu tupungiane mkono kama mnanielewa. Haleluya. Naenda kuhitimisha sasa. Ninapohitimisha, wana wa Mungu, nipende kusema tu kwamba Mungu wetu anatupenda sana. Tujue tunapokutana na neno kama hili, tutaliona ni gumu, linatupiga kama fimbo, lakini Mungu ni kwa sababu anatupenda. Ukisoma hata katika hiki kitabu cha Malaki, katika ule mstari wa 6, hii sura ya 3 mstari wa 6 unaoishia hapo, nilisoma nikaona unasema hivi: kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Ni huruma za Bwana ndio maana hatuangamizwi. Mungu wetu sio kigeugeu. Alikuwa anawaambia, aliahidi kwa Ibrahimu, akaahidi kwa Isaka, akaahidi kwa Yakobo. Ahadi zake zinasimama, pamoja na kwamba watu wake walikuwa wanageuka, wanamwacha, wanaacha maagizo, wanaoa mitala, hawatoi zaka, wanaacha nyumba ya Mungu, wanakimbilia kwenye lakini Mungu kwa sababu ahadi zake na agano lake litasimama, ndio maana akasema yeye sio nini? Sio kigeugeu. Ahadi za Mungu zinasimama pale pale. Na sisi wana wa Mungu tumepata neema hii ya kusikia hili neno. Hata kama tutalisikia ni gumu sana masikioni mwetu, lakini ni Mungu ameamua kutufundisha, maana amepachagua mahala hapa ili jina lake lifanyeje? Litajwe. Na nyie amewachagua mahala hapa ili mumtumikie kwa mali zenu. Kwa hiyo neno hili linapokuja tulipokee na tulifanyie kazi. Kuanzia sasa, kama mtu ulikuwa hujui kwamba zaka ni takatifu, unakula kitu kitakatifu, basi mtu wa Mungu geuka. Neno la Mungu linasema nirudieni mimi nami nitafanyaje? Nitawarudia. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunaweza kulalamika, si kipato, si kumbe ni sisi tumesababisha. Tumegeuka na kuacha njia iliyo ya kweli ambayo Mungu ametuagiza tuifuate, ameagiza tufanye. Bwana asifiwe. Natamani tuombe. Natamani sana tuombe. Tumwambie Mungu, mimi sikujua. Mimi sikujua kama zaka ni takatifu. Kweli nilikuwa naendelea kuila. Mungu, kuanzia leo Naomba unipe neema ya kuwa mwaminifu kwenye zaka, kwenye kitu chochote ninachokipata, kitu halali kinachokuja, kinachopita maishani mwangu ambacho umenibariki Baba, naomba niwe mwaminifu, maana neno hili limekuja kwa wakati. Hebu tusimame, simama kwa miguu yako.